Na kisukari katika tiba zetu. Sisi tunadili na kongosho tu. Kwa hiyo tunadili na, kwa mfano tunazungumzia sasa hapa type zote mbili na watu wazima.
Ndio.
Ina maana dozi ya kwanza itamsaidia mtu kwenda kuboost immunity, lengo kufanya kongosho ende kazalisha insulin. Kwa sababu huyu insulin yake inakuwa inakontroliwa mara nyingi na dawa za kizungu. Sasa zile dawa za kizungu zinakuwa hazina uwezo wa kucontrol hiyo sukari kwa kiasi, yani tuseme 100%.
Ndio.
Kwa hiyo kinachokuja kutokea pale, kile kisukari kinakuwa kinapungua. Kama kilikuwa 14 utakuta leo kiko 10, leo kiko 9, kiko 10, kinapanda 12 hivyo. Lakini sisi tuna tiba ambayo itaenda kwanza kudili na kongosho, lengo ni kufanya ile kongosho iweze kuzalisha hizo insulin. Lakini pia tiba ya pili, kunakuwa kuna madhara mengi ambayo yanatokana na changamoto ya kisukari.
Okay.
Kuna watu wanapata ganzi, kuna watu wanapata pressure, umeona, kuna watu wanapata tunaita nini? Tunaita mikono kuwaka moto. Umeona, hii yote inasababishwa na hizi side effect, mfumo wa damu, damu inakuwa ni nzito.
Ndio.
Kwa hiyo dozi ya pili kwa mtu ambaye ana changamoto ya kisukari ni dozi ambayo itaenda kudeal na blood circulation, mfumo mzima wa damu. Hapo utakuta kuna wanaume wengine ile hamu, ile tendo la ndoa kufanya inakuwa ni shida.
Ndio.
Nini? Mfumo wa damu haupo vizuri. Umeona?